Mpendwa msikilizaji wangu, napenda kukuambia kwamba jioni na usiku wa leo tunalo neno la Mungu kwa ajili yako. Usisahau kipindi hiki, lengo lake ni kuinua imani yako ili upokee kwa Mungu, lakini zaidi sana kukuonyesha ni wapi unaweza ukazipata huduma hizi, kwa maana hapa tunakuwepo kwa saa moja tu, lakini kanisani waweza kuja saa yoyote kuanzia saa 1 asubuhi hadi saa 12 jioni, na wakati wa dharura unaweza ukahudumiwa muda wowote. Kanisa la Chemichemi za Uzima ni madhabahu iliyoinuliwa kwa ajili yako, mtu wa Mungu. Wote walio na shida, walio wagonjwa, wanaohitaji ushauri, wanaohitaji kufunguliwa kutoka kwenye vifungo vya kimapepo na kichawi, wanaohitaji misaada ya kiroho, wote mnakaribishwa, na huduma Chemichemi za Uzima ni bure. Tunazingatia neno Bwana Yesu alisema, fufueni wafu, pozeni wagonjwa, takaseni wakoma, mmepokea bure, toeni bure. Kwa hiyo kwa kuwa ni tunatoa bure, kwa kuwa tumepokea bure, basi na sisi tunaendelea kutoa bure. Lakini shida ya watu wengi wanadhani vitu ambavyo vinatolewa bure labda havina umakini na uthamani. Napenda uelewe kwamba huduma zetu ni huduma zinazojali watu wa Mungu na ni huduma za thamani mno, kwa maana wagonjwa wa aina mbalimbali wanafunguliwa na watu wenye shida za aina mbalimbali wanafunguliwa. Unaweza ukajiuliza ni shida za namna gani? Mfano kisukari, mfano BP ya kupanda na kushuka, mfano magonjwa ya moyo, magonjwa ya figo, mfano mwingine ni magonjwa ya goita, ukimwi na kila shida nyingine yoyote unayoijua, masumbufu kwenye eneo la uzazi, mashauri ya ndoa na mambo mengineyo mengi. Na wale wanaohitaji maelekezo, maombi na ushauri kwenye eneo la huduma yenyewe pia tunawakaribisha. Kanisa la Chemichemi za Uzima linaongozwa na Mchungaji Emmanuel Manuele, ambaye mimi ndiye mchungaji kiongozi. Mchungaji Emmanuel Manuele, tukisaidiana moja kwa moja na watumishi wengine, na mimi niko pamoja na mwambata wangu, mchungaji mwenza wangu, Mchungaji Catherine. Lakini wakati huu ninapenda kukuambia tu ya kwamba leo kwa sababu maalum za kihuduma hata kuwepo, lakini tutaendelea na kipindi chetu moja kwa moja. Tutaendelea na kipindi chetu moja kwa moja. Wapendwa, wakati huu sasa ninapenda niombe kwa ajili yako ukipokee kipindi. Baba, ninaomba katika jina la Yesu wa Nazareti, kila mmoja anayenisikiliza sema naye na uweza wako udhibitike, na kwamba ukalitimize neno lako kama linavyonenwa, na asiweko yeyote ambaye unampita. Asante kwa ishara, asante kwa maajabu, asante kwa uwezo wa kuthibitisha neno. Usiku wa leo ninaomba Baba, asiweko unayempita. Husika na maisha ya kila mmoja, mkubwa kwa mdogo. Ni katika jina la Yesu wa Nazareti, amen. Mara nyingine tena napenda kukumbusha ya kwamba siku ya Jumamosi zamu hii tutakuwa na huduma maalum kwa watu wote wenye shida ya uzazi, watu wote wenye matatizo kwenye biashara zao, watu wote wenye matatizo katika ndoa na wale wote wenye shida ya magonjwa sugu. Jumamosi tutakuwa tunaachilia neema maalum, ni pale kanisani Chemichemi za Uzima kuanzia saa 4 hadi saa 7. Kama nilivyosema ni bure, lakini njoo upokee. Unajua una ndugu yako, mwambie. Ni mahali ambako watu wanafunguka chap chapu na ni bila malipo na bila longolongo yoyote. Basi wakati huu Napenda kukuletea neno la Mungu ambalo litakuwa la mfululizo kwa wiki zaidi ya mbili. Leo tunaanza somo lenyewe linasema ni lazima uponywe. Ni lazima uponywe. Wewe kuwa na afya njema kwa nguvu ya Yesu Kristo ni lazima, tena ni haki yako. Kwa hiyo nitakuwa nakufundisha neno la Mungu, na kama unayo shida yoyote nitakuwa ninakualika kupokea kupitia simu na kupitia maombi yetu ya jumla. Lakini vivyo hivyo, siku ya Jumapili tuna huduma maalum ambayo nimeipa jina la Mungu atuponyaye. Yaani nimeipa jina la Mungu mtenda miujiza, The Miraculous God, God of the Miracles. Tutakuwa na ujumbe huo siku ya Jumapili katika ibada zetu zote. Moja ya mambo ambayo Mungu alinipa ni neema maalum ya miujiza kwenye eneo la afya, kwenye eneo la uchumi na kwenye eneo la ndoa. Nimeona watu wengi wakipata msaada siku ya Jumapili. Jumapili hii, hata kama wewe huwa husali kanisani kwetu, ninakupa shauri, njoo siku hiyo. Mungu atakuwapo kutenda kwa namna ya ajabu na ni kwa ajili yako. Siku ya leo ninaanza na somo kutoka kwenye kitabu cha Luka sura ya 5. Nitasoma kuanzia mstari wa 17. Neno la Mungu linasema, ikawa siku zile mojawapo alikuwa akifundisha, na Mafarisayo na walimu wa Torati walikuwa wameketi hapo, waliotoka katika kila kijiji cha Galilaya na Uyahudi na Yerusalemu, na uweza wa Bwana ulikuwapo apate kuponya. Na uweza wa Bwana ulikuwapo apate kuponya. Na tazama, wakaja watu wanamchukua kitandani mtu mwenye kupooza. Shida ya kupooza sio shida ndogo. Nimeielewa kwa sababu huko wakati niliona shida hii na jinsi ambavyo Mungu alinisaidia. Biblia inasema alikuja mtu amebebwa tena ni kitandani, na shida yake ilikuwa ni kupooza. Wakataka kumpeleka ndani na kumweka mbele yake. Hata walipokosa nafasi ya kumpeleka ndani kwa ajili ya lile kundi la watu, walipanda juu ya dari, wakampisha katika matofali ya juu, wakamshusha yeye na kitanda chake katikati mbele ya Yesu. Naye alipoiona imani yao, alimwambia, E rafiki, umesamehewa dhambi zako. Baba, ulibariki neno hili. Mpendwa msikilizaji wangu unayenisikiliza popote pale ulipo, katika jiji la Dodoma, pembezoni mwake na maeneo yote ya Morogoro, maeneo yote ya Iringa na maeneo yote ya Singida na maeneo ya Manyara, ambako neno hili linafika, ambako masafa ya Dodoma FM yanafika, basi naomba unisikilize kwa makini. Leo nasema ni lazima upone. Ni neno la Mungu Bwana ameliweka moyoni mwangu, anasema ni lazima upone. Kwa maana Biblia inasema siku moja Yesu alikuwa mahali anafundisha neno la Mungu, na uweza wake ulikuwapo apate kuponya. Wakati ule unaweza ukasema kwa sababu alikuwapo, lakini wakati huu tunayo sababu kubwa zaidi. Napenda nikwambie uweza wa Bwana ili aponye upo, nao umeshaachiliwa. Ni namna gani umeachiliwa? Neno la Mungu linasema mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu, na kupitia kupigwa kwake madhaifu yetu yote aliyatwaa, na kwamba kwa sababu aliteswa msalabani na mpaka ikafika hatua akafa, Uweza wake umeshaachiliwa katika ulimwengu wa roho, uweza wa kuponya, uweza wa kuponya kila ugonjwa. Napenda kukwambia mpendwa wangu, hii habari si kwa habari ya watu wa dini fulani. Hii habari si kwa habari ya watu walio watakatifu sana. Hii habari sio ya watu waliosoma jambo fulani. Hii ni habari ya wanadamu wote. Maana Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtuma mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ndani ya kutokupotea na ndani ya kupata uzima wa milele liko jambo la kuponywa mwili wako. Napenda uelewe ya kwamba yeye hupenda kufanya mwili wako uwe na uzima, maana yeye ndiye aliyekuumba akakupa mwili huo. Na napenda uelewe yeye hatataka uwe na shida ya kiafya yoyote, iwe ni kwenye damu, iwe ni mishipa ya fahamu, iwe ni kwenye ubongo, iwe ni kwenye mifupa, iwe ni kwenye nyama na misuli yako. Mungu ninayemjua hapendi uwe na shida, na ndio sababu katika neno lake yeye amejifunua, na katika historia ya Biblia yeye amejifunua kuwa jina lake moja, jina lake la ukombozi, moja ya jina lake la ukombozi anaitwa Yehova Rafa, yani Mungu atuponyaye. Na ndio sababu watu wengine wa mapokeo ambayo si lazima sana tuyaamini, lakini maadamu yanazungumzwa ya kwamba mmoja wa malaika jina lake anaitwa Rafael, wenzetu wanaamini namna hiyo. Sio vibaya kuelewa hivyo. Napenda uelewe yuko Mungu ambaye ni Mungu atuponyaye, naye amejifunua katika maisha yetu kwa yeye kufanyika mwanadamu, akazaliwa na Bikira Maria, naye akaitwa Yesu Kristo wa Nazareti. Huyo Yesu siku moja alikuwa pamoja na watu na akawa anafundisha. Neno la Mungu linasema uweza wake wa kuponya ulikuwepo ili apate kuponya. Na jioni ya leo ninapenda kusema ya kwamba uweza wake wa kuponya upo tayari ili apate kuponya. Oria magoja ganzenderebe gamailabo. Oria bagoja ganda na ramayende rikatora bobosika. Uweza wake ili apate kuponya upo. Nikiwa hapa katika redio hii ya 98.4 redio ya Dodoma FM, ni mwendelezo wa madhabahu ya chemichemi za uzima ambako Mungu aliniweka, naye akasema utakomesha mauti na utakomesha uharibifu. Leo napenda nikwambie, Yesu naye mhubiri ni Yesu anayeponya, naye amesema ni lazima utapona. Leo naeleza sababu ya kwanza ni kwa nini lazima upone. Neno la Mungu linasema mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Kumbe Yesu alivyokuwa anateswa siku ile aliyotolewa, na wakati huu tayari tumeanza Kwaresma, ni rahisi sana wewe kunielewa. Usiku ule aliotolewa Yesu wa Nazareti alipigwa sana. Wataalam na mapokeo wanatuambia alipigwa mapigo 39, na wanazuoni wanaeleza magonjwa ya mwanadamu yanagawanywa katika makundi 39. Kwa mujibu wa mambo ambayo nimejifunza kwenye eneo la theology, ninaelewa moja kwa moja ya kwamba magonjwa ya mwanadamu yamegawanywa katika makundi 39, na Bwana Yesu alipigwa Mapigo 39. Na maandiko yanasema kwenye kitabu cha Petro ya kwamba kwa kupigwa kwake tumepona. Na maandiko yanasema kwenye kitabu cha Isaya kwamba yeye alichukua huzuni yetu, yeye aliyatwaa madhaifu yetu. Kumbe alivyokuwa anapigwa mpaka akavimba, mpaka akamwaga damu yake yote, ilikuwa ni ili wewe na mimi tupone. Hiyo ilikuwa ni hekima ya Mungu. Napenda nikueleze mpendwa, huna sababu ya kuendelea kuwa mgonjwa. Wengine wanaamini ya kwamba kuwa wagonjwa niko ni sawa, lakini napenda nikueleze, Mungu hana mpango wa wewe uwe mgonjwa, maana yeye ni Mungu atuponyaye. Yeye ni Mungu anayetuponya, bali yeye anayaondoa magonjwa juu yako wewe na kuyaweka kwao wakuchukiao. Yeye anatoa magonjwa juu yako na kukuponya, hata kuwekea magonjwa aliyokuwa anayaweka juu ya Wamisri. Neno liko wazi. Nami napenda mpendwa wangu, sijajua labda uko hospitali, sijajua labda umelala kitandani, sijajua labda umekaa nyumbani mwako, sijajua labda unanisikia kutoka kwenye gari, labda unanisikia pengine popote kwa njia ya redio. Nasema kwa jina la Yesu, na wewe ambaye utaniangalia katika njia ya mtandao usiku wa leo, ninatamka juu yako uweza wa Bwana ukawe juu yako, kama ambavyo ulikuwa juu ya watu hawa, ulikuwa ni uweza wa kuponya. Na siku ile, kwa sababu ya imani yao, yule mtu mwenye kupoza, Bwana Yesu alimponya. Napenda nikwambie, uweza wa Mungu hauchagui aina ya ugonjwa. Uweza wa Mungu hauchagui aina ya mtu ni wa kike au wa kiume. Uweza wa Mungu hauchagui kwamba ni tajiri au ni maskini. Uweza wa Mungu hauchagui kwamba ni kabila gani. Uweza wa Mungu hauchagui kwamba ni wa mjini au ni wa kijijini, au umesoma hujasoma. Uweza wa Mungu upo ili upate kuponya, ili upate kuwa wewe mzima, kwa maana kazi zizo za magonjwa ni za Ibilisi. Hebu usiku wa leo amini, magonjwa ni sehemu ya utendaji wa Ibilisi, ni mambo mabaya ambayo siye Mungu anakuwazia. Nami natamka kwa jina la Bwana, uamini pamoja nami ya kwamba Yesu anataka uwe mzima. Ninatamka katika jina la Yesu wa Nazareti, hayo majipu kwenye mwili wako yakuachie. Ninatamka kwa jina la Yesu wa Nazareti, hiyo shida ya mgongo ikuachie. Ninatamka katika jina la Yesu wa Nazareti, yule ambaye uweza wake ulikuwepo, uweza wa Yehova Rafa, uweza wa yule Mungu aliyeiumba mbingu na nchi, uweza huo ukawe juu ya maisha yako usiku wa leo. Natamka juu ya mifupa ya miguu yako ikatiwe nguvu. Natamka juu ya mifupa ya mgongo wako ikatiwe nguvu. Nami nakomesha maumivu kwenye mwili wako, uvimbe wa kwenye ubongo na ung'oa. Uweza wa Bwana ukupe afya. Uweza wa Bwana upite kwenye moyo. Nami natamka shida ya moyo ikuachie. Ninatamka shida ya figo ikuachie. Ninatamka shida ya damu, kwa maana ya kisukari, kwa maana ya ukimwi, kwa maana ya BP ya kupanda wala kushuka. Ninatamka kwa jina la Yesu ikuachie. Uweza wa Bwana uwe juu yako. Uweza wa Bwana uko juu yako. Uweza wa Bwana uko juu yako. Ni lazima upone leo, maana mwenyewe aliutoa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Unaposoma maandiko unakuta habari moja kwenye Biblia, kitabu cha Mathayo sura ya 8 na ule mstari wa 14. Biblia inasema alikuwako mtu na jina lake ni Petro, na huyo Petro alikuwa na mama mkwe, Na huyo mama mkwe akawa anaumwa tena, akalazwa kabisa kwenye kitanda. Shida ilikuwa ni kubwa, yuko pala na hema vibaya, lakini neno la Mungu linasema Yesu akamgusa, na alipomgusa mara ile ile akasimama akawahudumia. Na Biblia inasema watu wakaja kutoka pande mbalimbali za kile kijiji cha Kapernaumu, wakaja hapo kwa Petro. Yesu akawaponya, na wale waliokuwa na mapepo akawaponya kwa neno lake. Neno linaendelea kusema ya kwamba watu wote waliotendewa mambo hayo lipate kutimia neno ya kwamba mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu. Sikiliza mpendwa, Yesu alishautwaa udhaifu wetu miaka zaidi ya 2000 iliyopita. Hiyo ni miaka ulikuwa bado hujazaliwa. Hiyo ni miaka na mimi pia nilikuwa sijazaliwa. Hebu nataka nikwambie, wewe umeponywa kabla hujajijua, na leo natangaza kwako, wewe ni mzima katika jina la Yesu. Amini uvimbe kwenye tumbo lako hauko. Amini utasa kwenye mwili wako umeondoka. Amini ukimwi kwenye mwili wako umeachia. Unaweza ukasema mimi nina ukimwi kwa sababu nina dhambi, nilitenda mambo mengi yasiyofaa, lakini nayo habari njema kwako ya kwamba Yesu wa Nazareti amesababisha usamehewe dhambi zako, akusamehe dhambi zako, akuponya na magonjwa, ili usife katika kaburi, usije ukawekwa kwenye kaburi kabla ya wakati. Hivyo ndeno neno la Mungu linavyosema, yeye akusamehe dhambi zako, akuponya magonjwa yako, ili aukomboe uhai wako na kaburi. Huna sababu ya kuogopa eti dhambi. Yeye akusamehe dhambi zako. Yeye alikaa msalabani ili wewe usamehewe dhambi. Kwa jina la Yesu, pokea, amini, pokea uponyaji leo. Basi mpendwa msikilizaji wangu, sitaendelea sana, nitaendelea kesho na ujumbe huu huu. Ni lazima upone. Uweza wa Bwana ulikuwapo na watu wakapata kupona, na yule mtu aliyekuwa amebebwa siku ile ile alipona. Nami napenda kusema na wewe, hata kama upo kitandani unapona leo leo. Hata kama unashindwa kusimama unapona leo leo. Lakini kabla, napenda tuanze na muujiza mkubwa zaidi. Wako watu wanaosema, mchungaji, leo niko tayari kuyatoa maisha yangu kwa Yesu. Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Najua nimekuwa Mkristo miaka mingi, lakini leo ningependa kuyatoa maisha yangu kwa Yesu. Leo nataka Yesu awe kweli kabisa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.